Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na mkali wenu. Hii ni baada ya kupata brand ambassador kwenye moja ya gereji ambayo hiyo gereji ndio imesababisha gari yake kuonekana kwenye muonekano huu hapa. Kuna watu mkali wanasema hii gari ya mchongo bwana. Hebu waambie.
Gari ya mchongo vipi?
Yaani hii gari sio yako, hii gari umepewa tu ufanyie tangazo, promotion na nini, alafu mambo yaende.
Sawa, mtu akiamini hivyo mwache amini, lakini mwisho wa siku mimi ndio naijua, ama hawezi kumwaminisha kila mtu ambaye anaamini. Yaani mtu amini bwana, sio lako umkumbalishe uambie yangu sasa nisaidia nini? Ili mimi ni gari langu, mtu akiamini kwamba sio gari langu basi endelee kuamini. Kwa sababu kuwa na gari au kutokuwa na gari sio dhambi. Kuwa na gari ni riziki na kutokuwa na gari pia riziki. Kwa hiyo sisi watu ambao wenye dini sana tunaelewa vitu.
Mkali baada ya kuoa watu wameonekana anabadilika sana, kumiliki magari tofauti tofauti, mara kupokea nini na nini. Sio kweli gari za kupewa na mke kama ilivyokuwa kwa Dulla Makabila akapewa gari na mkewe.
Sasa kwa kadri ya mimi nikimchora mke wangu kifuani. Nikimchora mke wangu kifuani. No, hizi ni vitu ambavyo kwa sababu kutoka tuna juhudi na bidii za mimi kufanya kazi ndio vitu vinatokea, vina happen. Umeona bana, mimi nafanya kazi, nimeamua kujichitua ili nipate riziki, kwa najichitua sana na jitahidi kuchikisha sana, jitahidi kutafuta ile tofauti tofauti imani endelee kusurvive, watu wanizidi, watu ni makampuni kama wanaona umuhimu wangu, waniite tufanye kazi, maisha yaendelee. Ya, lakini sio kama gari ya mchongo mke wangu, hapana. Mke wangu mimi ni mke tu, ndio maana hawezi kumuona kokote.
Mkali kwa sasa hivi ameonekana akimuattack sana Marioo na kumwambia kuwa Marioo amejichubua. Hii unaizungumziaje wewe sasa mwenyewe?
Kajichubua kweli Marioo jamani, nathibitisha kabisa Marioo kajichubua. Na mimi naenda kwa Marioo pale naona kabisa vipodozi. Mimi vipodozi sivijui. Vipodozi naona kabisa kwa Marioo pale kwenye kabati kabisa kuna vipodozi, sijui kuna Kalolite, mara sio Dent Clay. Kuna naona kabisa hivi sio mtoto wa kiume, sema mtoto wa kiume kawaida ukienda sehemu kwake geti kwake labda nakuta labda na mafuta tu ya kawaida mgando labda au mafuta ya nazi, lakini jamani Kalolite, yani vipodozi kibao. Anajichubua yule kaka, nisiseme.
Lakini ukumbuke mkali Marioo yuko kwenye mahusiano, pengine hivyo vipodozi ni vya mpenzi wake.
Mahusiano na nani? Wewe mpenzi wa Marioo unamjua?
Hatumjui, lakini yuko kwenye mahusiano, alishawahi kumposti kwenye Instagram yake.
Kweli mpenzi wake yuko, lakini aishi naye. Geto la mwanaume kabisa hawezi kukuta vipodozi vile vya kike, ni uongo. Geto la mwanamke ukuta mafuta ya mgando au mafuta ya nazi kwa kazi mbili.
Mafuta nazi kwa kazi?
Mafuta ya nazi ya mgando kwa kazi mbili.
Okay, sawa. Tuishie hapo. Tukija kwenye swala zima la mahusiano, Marioo ni mtu ambaye anaficha sana mahusiano yake. Na wewe umesema hapo ulishawahi kwenda kwake, hujawahi kumfumania labda mtu ukamuona nini nyumbani kwake, anaenda anarudi, ijapokuwa kuna uvumi unaosema kuwa Marioo ana date na Mimi Mars.
Mimi nishai kwenda kiukweli. Kuna siku nishaenda, kuna dada nilimuona nahisi ni mdu wake Vanessa, japo sina uhakika ila nahisi. Lakini nilivyomuona yule alivyoona ndo akakimbia fu. Umeona bwana, nikaona ile harufu nilisikia nikaona kama Mimi Mars mdu wake Vanessa, lakini sina uhakika, sija nikafungwa. Lakini kwa jinsi nilivyoona nahisi.
Unahisi, una uhakika? Ila ulishawahi kwenda kwake?
Yeah. Sana.
Haujakuta labda nguo za kike ambazo unazifahamu kidogo?
Nishakuta nguo za kike baadaye sana, baadaye mtajua dira la nane jamani, vile video vijola vinafanana. Shakuta video la nguo zile, mawigi, nikasema leo navaa mawigi hapana, nikaona Mimi Mars.
Mpaka hapo kabisa kuna 20% ambao wa mahusiano kati ya Mimi Mars na Marioo.
Hapo mapenzi hayajifichi, unaona tu siku. Mimba tu ndio mapenzi hayajifichi.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala zima la mahusiano ya Harmonize na Kajala sasa hivi. Tunaona mambo yamekuwa magumu kwa Harmonize kurudiana na Kajala. Katumia vitu vingi, katumia mabango, katumia magari, kubadilisha jina, katumia vitu vingi sana ili kumrudisha Kajala. Lakini Kajala inaonekana ni ngumu kurudi kwa Harmonize. Kiupande wako unaizungumziaje? Kweli Harmonize anaweza karudiana na Kajala?
Hiyo mtihani hata kama ndio ngopo Kajala, ingopo kuna ugumu sana kurudiana na Harmonize kwa sababu Kajala, sababu ya Harmonize kuachana na Kajala inajulikana duniani kote kwamba Harmonize alimuonyesha mtoto wa Kajala mkonga. Sasa kama mtoto wangu kaonyeshwa mkonga, Wa boyfriend wangu, unafikiri napata nguvu gani wa kuruhusu tena kuendelea kuwa naye? Akiwa naye karibu tena akionyesha tena mkonga, mtoto labda naye kapagala mkonga akaukubali akaupokea, kipengele. Kwa hiyo kuna kipengele, kuna changamoto nyingi sana, kuna changamoto kubwa sana ya kusema Harmonize arudiane na Kajala, kwa sababu Kajala na watu na afya nafikiria na haiko sawa.
Haiko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia Kajala hawezi kabisa kurudiana na
Yes, hata kama rudiana labda kimya kimya, lakini public kama vile kipengele. Mtoto wangu nilomzaa unataka kumuonyesha mkonga. Ah, issue.
haiwezi kujirudia.
Hawezi kujirudia.
Okay, kuna lile gari ambalo ilionekana Harmonize amelibadilisha jina. Kuna mmoja wa watu wa kwenye Instagram PCK aliyewahi kuwa mchumba wa Wema akasema kuwa Harmonize aliomba lile gari ili sijui arekodie nyimbo ya Kajala, lakini mwisho wa siku anatangaza kwamba lile gari kamnunulia Kajala. Wewe unaizungumziaje? Ni kweli Harmonize kafanya show off tu kwa kuonyesha, lakini lile gari sio la Kajala kabisa?
PSK no mjui PSK naye ni mtu wa kutaka kiki, ndio maana mtu anaingilia PSK. Mimi sija kumuelewaga yule jamaa, trust me. Simjui, lakini sija kumuelewaga, ni mtu ambaye kila skendo anataka nayo tu, anatafuta sana umaarufu wa hivyo, lakini umaarufu wa hivyo unakuwa hauna sababu, hauna maana. Fanya kitu fulani permanent, watu wakuzoe kwa hicho kitu. Bwana Mkojani ni mchekeshaji, unapata umaarufu kutokana na mchekeshaji. Mtu fulani mtu fulani. Kwa hiyo PSK ni mtu ambaye anadania tu kiki za watu. Sitaki kuamini katika hicho kwa sababu sio mara akisema hilo mara kwanza sawa, lakini ni mtu ambaye anaonaga anarukia vitu vingi sana. Simjui yule mshikaji, sina ushikaji naye, lakini haikai sawa mtu kuingilia sana kwa vitu. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwa 100% kuhusu hilo swala. Yeah.
Kwa maana hiyo ile gari inawezekana ikawa ni kweli. Na lile bango Harmonize alisema kuwa ni milioni kitu kama 12 hivi. Wewe unaizungumziaje? Ni kweli lile bango bei yake ni hiyo?
Hapana bana, bango kwa lile ndugu yangu, watu sio kwa kama bango nitana bango. Haiwezi kufika milioni 12. Nikwambia hela nyingi sana. Kwa bango milioni 12 sidhani. Sidhani. Nishakuweka bango langu moja hivi, nishakuwekaga Masaki pale kubwa. Bango limetulia jeupe lina melemeta.
Ulimwekea nani?
Kwa kuna issue yangu 5 niliweka, lakini sio la mapenzi. Mimi niliweka tu kuna issue yangu fulani hivi. Ilikosa ilikuwa 300,000 nakumbuka.
Ilikuwa 300,000.
300,000 ya Kitanzania.
Okay, sio milioni kabisa.
Sio milioni kabisa.
Na lile la Zamaradi?
Ah, zamani sijui kikweli. Zamani alisema shilingi ngapi? Yeye zamani alisema milioni 5, si unakumbuka? Sasa kutoka milioni 5 hadi milioni 12, haoni kama kuna tofauti kubwa hapo. Zamani alisema milioni 5, Harmonize alisema milioni 12. Harmonize anaongea sifuri. Harmonize Makonde, sio Makonde tunapenda sifa. Yaani muogope sana Makonde. Makonde kwa maneno 10, maneno 9 yote ya uongo, moja tu ndio la ukweli, moja na nusu.
Kwa kwenye maneno 10 tuchukue 1.5.
Makonde lakini mtu yote Makonde akiongea maneno 100, chukua hilo 99 mwachie.
Okay. Moja. Yote.
Hakuna mtu mtata kama Makonde. Yaani Makonde akisema kitu,
Tuachana nao.
ila Makonde sifa yake ni watu fulani wenye akili sana, hatukubaliki kushindwa, lakini mambo mengine usiamini kwa asilimia yoyote.
Okay, sawa, tuje kwenye swala la mwisho ambalo liko sasa hivi.
Dadangu,
Utafuturu, unafuturu muda si mrefu. Tuje kwenye swala la mwisho ambalo lipo kwenye mtandao ya kijamii sasa hivi.
umepoa. Mwenyezi Mungu asema dhana ikiadhiniwa inabidi ufuturu, ufuturu.
Sawa, sawa Mkali, tumalizie hili kwanza.
Unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Tumalizie hili la mwisho. Mkali, kuna swala ambalo lipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye bio ya Rayvanny ametoa ile sign under WCB. Unadhani ni kweli ile Rayvanny sasa hivi ameshajitoa WCB? Kwa sababu kulikuwa kuna uvumi hapo kati, akaulizwa akasema hapana, mimi siwezi kutoka WCB na hata kama nikitoka nitaliweka wazi. Tulizungumzia ile, unahisi Rayvanny ameshahama kabisa WCB?
Rayvanny katoka WCB. Rayvanny anaenda kwa lebo kubwa sana. Sitaki kuambia lebo gani, lakini lebo kubwa sana.
Sio next level.
Not next level ni lebo yake.
Tabaki tu kama rebo yake.
Lakini anaushirikiana na watu wakubwa, akina Maluma, akina nani, trust me. Kuna connection nyingi sana ambazo amezifanya. Mimi nashare naye sana Rayvanny. Ana akili, Mnyakyusa sio tu ana akili, Mnyakyusa yule lakini ana bahati. Rayvanny ni msanii ambaye ana bahati, ukiangalia yeye ndio msanii wa kwanza Tanzania kupata BET, hakuna mwingine aliyepata. Ana vitu vingi, afanya vitu collab kubwa, anafanya mashow makubwa Marekani, ana akili. Kwa hiyo anatoka, lakini kutoka sio ndo kufa, ana vitu vingi sana vya kuvifanya. Naomba nikafuturu mpenzi wangu.
Sawa, ushauri wako labda kwa Harmonize sasa hivi?
Harmonize afanye kazi sana. Pambanaji, ana kipaji kikubwa sana. Achana na Kajala. Kuna sana nzuri sana wanampenda mtaani. Kama ulivyosema kuniambia unampenda Harmonize. Harmonize dada anakupenda sana.
Sio kweli.